Baada ya kukaa nje kwa muda mrefu, mashine ya kuzungumza semaji la CAF Ahmed Ally baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Young Africans aliamua kukaa kimya na kuto kufanya interview yoyote, huku akiwa anaichungulia Instagram yake kwa kuposti mara moja moja. Na pia hakuonekana jana Zanzibar wakati timu yake ikicheza dhidi ya KVZ kwenye mashindano mapya ya Kombe la Muungano. Hivyo Ahmed Ally, watu wengi wakatamani kuhisi wapi alipo Ahmed Ally, kwa nini amekaa kimya, Ahmed Ally nini anaendelea nacho, Ahmed Ally nini anatamani kukizungumza. Ahmed Ally ametokea mbele na kuweza kuzungumza kwa mara ya kwanza kuhusiana na mwenendo wa klabu yao, lakini pia amezungumza kuhusiana na Young Africans kuweza kuweka mabango barabarani. Msemaji la CAF ama mashine kuongea Ahmed Ally amefanya mahojiano na waandishi wa habari, amezungumza kinachoendelea ndani ya uongozi wa Simba kuhusiana na matokeo, lakini pia mwenendo wa klabu yao. Ahmed Ally amesema kwamba wao kama Simba ndani ya uongozi hakuna matatizo yoyote, wao kama Simba ndani ya uongozi kila kitu kinakwenda sawa, lakini wao kama Simba hawana migongano wala migogoro ndani ya uongozi. Kama kufungwa, hakuna timu ambayo inaweza ikacheza msimu mzima bila ya kufungwa, lakini kama kupoteza kwa mtani ni jambo la kawaida, inatokea kupoteza kwa mtani. Kwa hiyo wao kama Simba, kama uongozi wa Simba tayari umeshasahau kilichotokea ama yaliyotokea, sasa wanatizama mbele wapi wanakwenda. Anasema anajua mashabiki wengi wana hasira, mashabiki wengi wana manunguniko, mashabiki wengi wanazungumza kutokana na vile ambavyo watu wengi wanazungumza, lakini wao kama uongozi, lakini kama Simba Sports Club ndani ya timu yao wao wako sawa, ndani ya timu yao wao hawana tabu wala shida ya namna yoyote. Ahmed Ally amezungumza hayo baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu. Lakini pia amezungumza kuhusiana na viongozi wa Simba kujihuzuru, kitu ambacho kimekuwa ni stori kubwa kinachoendelea. Lakini Ahmed Ally amesema kwamba viongozi wa Simba hakuna kiongozi yote aliyoandika barua kujihuzuru, lakini pia hakuna kiongozi yote aliyosema kwamba anataka kujihuzuru. Hivyo hizo ni story tu ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, na wao kama Simba Sports Club hawaendeshwi kupitia, lakini wao kama Simba Sports Club hawaendeshwi na mitandao ya kijamii wala kelele zinazopigwa na watani wao, isipokuwa wao kama Simba wanatizama mipango yao na malengo yao kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi kuu, lakini pia kwenye mashindano mengine ambayo wanashiriki. Wao kama Simba wanaamini bado hawajapoteza, wapo kwenye mashindano, wapo kwenye ligi kuu, lakini pia kuchukua ubingwa itakuwa ni ngumu, lakini inawezekana wao kukuwa mabingwa. Lakini pia wapo kwenye kombe jipya la Muungano, wapo kwenye hatua ya fainali, hivyo wanasubiri mtu yeyote kati ya Azam na KMKM nani atamfuata yeye kwenda kucheza fainali. Hivyo wao kama Simba ndani ya uongozi uko sawa. Lakini pia amezungumza kuhusiana na ishu ya Mohamed Dewji Mo, swala la kutoa fedha kwenye klabu ya Simba. Ahmed amesema ndani ya Simba kila kiongozi amekuwa akitimiza wajibu wake na majukumu yake, Mo akitimiza majukumu yake, Salim Abdallah Try Again Muhene akitimiza majukumu yake, lakini Murtaza Ali Mangungu naye akiwa anatimiza majukumu yake, lakini pia CEO Amani Kajula naye akiwa anatimiza majukumu yake. Hivyo wao kama Simba bado ndani ya uongozi, ile kauli ya Simba nguvu moja, wao bado kwao ina nguvu na inaendelea kufanya kazi. Ahmed Ally amezungumza kwamba wao kama Simba wanajua wapi walipokosea, wanajua wapi walipojitelezea, hivyo wanachoamua ni kukusanya nguvu na kuelekea kwenye msimu mpya. Wao hawatodeal tena na kilichotokea, bali wanaangalia nini wanatakiwa kukifanya wao kama Simba Sports Club, hususa kwenye msimu huu mpya unaokuja wa 2024 2025. Hivyo wao kama Simba wameshajua wapi wamekosea. Kwa hiyo hizi kelele zinazoendeshwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mangungu sijui Mo Dewji sijui nani sijui nani kajiuzuru, si stori za kweli. Wao kama Simba wanajua nini wanachokifanya na wanajua kwa nini wako hapa. Kufungwa na mtani ni jambo la kawaida linatokea, lakini pia kufungwa kwenye ligi pia ni jambo la kawaida. Hakuna timu yoyote ambayo haiwezi kufungwa.
Lakini wao kama Simba Sports Club hawaendeshwi na mitandao ya kijamii wala kelele zinazopigwa na watani wao, isipokuwa wao kama Simba wanatizama mipango yao na malengo yao kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi kuu, lakini pia kwenye mashindano mengine ambayo wanashiriki. Wao kama Simba wanaamini bado hawajapoteza, wapo kwenye mashindano, wapo kwenye ligi kuu, lakini pia kuchukua ubingwa itakuwa ni ngumu, lakini inawezekana wao kukuwa mabingwa. Lakini pia wapo kwenye kombe jipya la Muungano, wapo kwenye hatua ya fainali, hivyo wanasubiri mtu yeyote kati ya Azam na KMKM nani atamfuata yeye kwenda kucheza fainali. Hivyo wao kama Simba ndani ya uongozi uko sawa. Lakini pia amezungumza kuhusiana na ishu ya Mohamed Dewji Mo, swala la kutoa fedha kwenye klabu ya Simba. Ahmed amesema ndani ya Simba kila kiongozi amekuwa akitimiza wajibu wake na majukumu yake, Mo akitimiza majukumu yake, Salim Abdallah Try Again Muhene akitimiza majukumu yake, lakini Murtaza Ali Mangungu naye akiwa anatimiza majukumu yake, lakini pia CEO Amani Kajula naye akiwa anatimiza majukumu yake. Hivyo wao kama Simba bado ndani ya uongozi, ile kauli ya Simba nguvu moja, wao bado kwao ina nguvu na inaendelea kufanya kazi. Ahmed Ally amezungumza kwamba wao kama Simba wanajua wapi walipokosea, wanajua wapi walipojitelezea, hivyo wanachoamua ni kukusanya nguvu na kuelekea kwenye msimu mpya. Wao hawatodeal tena na kilichotokea, bali wanaangalia nini wanatakiwa kukifanya wao kama Simba Sports Club, hususa kwenye msimu huu mpya unaokuja wa 2024 2025. Hivyo wao kama Simba wameshajua wapi wamekosea. Kwa hiyo hizi kelele zinazoendeshwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mangungu sijui Mo Dewji sijui nani sijui nani kajiuzuru, si stori za kweli. Wao kama Simba wanajua nini wanachokifanya na wanajua kwa nini wako hapa. Kufungwa na mtani ni jambo la kawaida linatokea, lakini pia kufungwa kwenye ligi pia ni jambo la kawaida. Hakuna timu yoyote ambayo haiwezi kufungwa. Lakini wao kama Simba Sports Club hawaendeshwi na mitandao ya kijamii wala kelele zinazopigwa na watani wao, isipokuwa wao kama Simba wanatizama mipango yao na malengo yao kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi kuu, lakini pia kwenye mashindano mengine ambayo wanashiriki. Wao kama Simba wanaamini bado hawajapoteza, wapo kwenye mashindano, wapo kwenye ligi kuu, lakini pia kuchukua ubingwa itakuwa ni ngumu, lakini inawezekana wao kukuwa mabingwa. Lakini pia wapo kwenye kombe jipya la Muungano, wapo kwenye hatua ya fainali, hivyo wanasubiri mtu yeyote kati ya Azam na KMKM nani atamfuata yeye kwenda kucheza fainali. Hivyo wao kama Simba ndani ya uongozi uko sawa. Lakini pia amezungumza kuhusiana na ishu ya Mohamed Dewji Mo, swala la kutoa fedha kwenye klabu ya Simba.